Na uimbaji. Wapendwa, uimbaji au muziki una matawi mawili. Tawi la kwanza, uimbaji ni huduma, ni utumishi. Lakini tawi la pili, uimbaji ni taaluma. Muziki ni taaluma, is a profession. Is a profession. Kuna kanuni kabisa za kitaaluma ambazo zinapaswa kufuatwa ili uweze kuifanya katika utaratibu ambao utaifanya iwe na matokeo makubwa. Kwa tawi la kwanza, uimbaji ni utumishi na ni huduma. Lakini tawi la pili, uimbaji ni taaluma. Ukisoma uimbaji kama kwa nini nasema uimbaji ni huduma? Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25. Biblia inasema mstari wa kwanza, tunaweza tukasoma mpaka wa 8, lakini amini wa 7, lakini Nyakati wa Kwanza sura ya 25 na mstari wa kwanza. Biblia inasema tena Daudi na maakida wa jeshi kwa sababu ya umuhimu wa kile walichokuwa wanaenda kukifanya, wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu. Hilo neno utumishi, ukisoma kwenye Biblia ya Kigiriki, neno utumishi, neno la Kigiriki pale ni diakonia. Kama vile anavyofafanua ule utumishi zile kwenye zile karama za kitumishi, neno hilo hilo limetumika diakonia. Wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na Wahemani na Wayeduthuni watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao, wanasomwa pale. Lakini ule mstari wa 7 anasema na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana, wote waliokuwa wastadi walikuwa 288. Hiyo ni kwaya, watu 288 walifanyiwa interview. Wewe viungo vyako vimekaa sawa, njoo. Wewe hapana, kafanye huduma nyingine. Wewe sawa. Na wewe sawa. Mpaka watu 200 na ni maaskari jeshi na mfalme ndio wanasimamia hilo zoezi. Usifikiri ulikuwa mchezo. Kwa maana watu mnachukuliaga huduma hizi kirahisi, lakini wenzetu unaona walivyokuwa wanachukulia kwa uzito. Sisi waga tunatangaza anayependa kuimba kwaya aje ajiunge. Na kweli wapo wanaopenda kuimba. Lakini sasa kupenda na kuimba kwenyewe ni vitu viwili tofauti. Una uwezo wa kufanya hiyo huduma? Hicho kitu kipo. Maana tunapewa neema tofauti tofauti. Kwa hapa Daudi wakafanya interview, wakatenga kwa utumishi. Maana yake wakatenga kwa sababu uimbaji ni huduma, na huduma mojawapo ambayo imetajwa kwenye huu mstari ni kutabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Wanamuziki mpo? Sijui kama mlishawahi kusoma huu mstari. Kwa vinanda vyenu hivyo you can prophesy. You can give a prophetic word.
Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10, Sauli alipopewa ishara za jinsi atakavyo, yaani alipokutana na Samueli, alivyoambiwa, alivyokuwa anaelekezwa kwamba punda wako sijui itakuwaje kuwaje kuwaje, mojawapo ya ishara aliyoambiwa, akaambiwa utafika Gibea ya Mungu. Samueli sura ya kwanza, amini Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 kama sikosei. Utafika Gibea ya Mungu nawe utakutana na kundi la manabii wenye filimbi na matoazi na vinanda, nao watakuwa wakitabiri. Si kwamba watakuwa wanasema oh, si mnajua swaga za manabii wanavyotabiri. Bwana anasema, Bwana anasema, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Alafu ana mbwembwe pale, nawapenda. Yaani anazunguka hapo anakuja kusema nini? Nawapenda. Sasa Sauli anapoambiwa utakutana na manabii watakuwa wanatabiri, sio wanasema Bwana anasema hivi na hivi. Hapana, anaambiwa watakuwa na filimbi na vinanda na vinubi, watakuwa wanavipiga. Wakati wanavipiga, utasikia neno la kinabii kutoka kwenye hivyo vinanda, na roho ya Mungu itakujilia na wewe juu yako, na wewe utaanza kutabiri. Vyombo vya muziki vina uwezo, Mungu ana uwezo wa kuvitumia kutoa unabii, lakini ili uweze kufikia hizo level, iko shughuli baba, tutaiongea huko baadaye. Hadi ufike mahali unapiga chombo cha muziki, pepo linaanza kulipuka kule, iko shughuli ambayo unatakiwa kuifanya. Kuna shughuli kabisa physical, yani shughuli zingine ni physical kabisa, kutumia nguvu, kukesha, unajifunza ili uwe stadi, lakini bado kuna kukesha, unajifunza neno la Mungu, kuna kukesha unaomba, kuna kufunga ili Bwana aifanye mikono yako inapogusa namna hii isiwe ni mikono yake, isiwe ni mikono yako, iwe ni mkono wake yeye mwenyewe. Mungu akipiga kinanda unatarajia nini kitakachotokea? Wakatengwa kwa utumishi, na utumishi wenyewe ni kutabiri kwa vyombo vya muziki. Lakini walipitia sasa kwenye mchakato wa kufundishwa, waliokuwa kwenye uimbaji wakafundishwa jinsi ya kumwimbia Bwana. Na ndio maana nitagusia hicho kipengele, kuna jinsi ya kumwimbia Bwana. Lakini anataja neno jingine, wote waliokuwa wastadi, yaani walikaa muda wa kutosha kufundishwa, kujifunza, kama ni kinanda, kama ni zeze, kama ni nini, akikipiga namna hii. Unaona kwaya zilivyokuwa zinaitwa hapa, samahani kama itaonekana na ponda ponda sana, lakini yani kutuni tu gitaa ili likae vizuri dakika 10, hakuna ustadi hapo. Kwa nini nizunguke sana? Hakuna ustadi hapo. Kutuni gitaa likae, yani uzi ukae kwenye key dakika 10, hamna ustadi hapo. Sasa niombe samahani. Lakini hawa tunaambiwa walikuwa wastadi. Akishika chombo, alafu mimi Mungu amenijalia neema fulani, masikio yangu yanasikia. Ukiimba off tu, yani the moment umeanza tu, hata ukianza kuhisi kwanza kwenda off, tayari mimi nimesha kusikia. Ukikosea kupiga namba, ulikuwa upige namba 4, wenzako wapiga 4, wewe Tu. Nitakuja kuifafanua vizuri pale baadaye. Sasa iko hivi, changamoto iliyopo, kwa nini leo hatuoni matokeo ya uimbaji? Ni kwa sababu waimbaji wengi wanaingia kwenye huduma ya uimbaji bila ya kufundishwa utumishi ni nini. What does it mean to serve God? Kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Wengi tumeingia kwenye kwaya kwa sababu tuliambiwa wanaopenda kujiunga na kwaya wakaje, hawajafundishwa ABC za